Yeah, actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader.
Salale, mambo yameonekana kuweza kwenda mrama. Hii ni baada ya Babu Owino kuweza kujiapisha kama kinara wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya Babu Owino kuweza kutoka na mazungumzo akisema wengi waliokuwa wakubwa ama vinara wa Azimio la Umoja wameweza kunyamaza na wengine ameweza kusema wameweza kulala. Ukikumbuka Azimio wamekuwa wakitingisha serikali kwa kasi sana. Hiyo imemfanya Babu Owino kuona wengi wao wamenyamaza ama tuseme kuingia mitini. Ukikumbuka kinara wao Raila Amolo Odinga hivi majuzi ameweza kusumbua serikali na baadaye akaweza kupata kazi. Babu Owino ameweza kusema amenyamaza, amekuwa kama paka iliyomwagiliwa maji. Kwa hivyo anachukua nafasi ile kuapisha na kujiapisha kama kinara. Wacha tusikie maneno yake Babu Owino.
Yeah, actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government. And it pains me to look back in Soweto slums, Kibra slums, to look back in Central Region, Nyanza Coast and everywhere else, to see that child who has been sent away because he lacks only 5,000 to pay for their schooling in a secondary school. Sent because of 5,000.
Usisahau kusubscribe, like, comment and share.
I'm so pained to see that child who's stuck in hospital cannot be treated because they lack.
Tupe maoni yako kwenye komenti niwie radhi.